الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الزمان والمكان وفضل بعض الأيام على بعض وجعل للعباد مواسم للخير ومزيد من الأجر والغفران. نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن من أعظم نعم الله تعالى على عباده أن فتح لهم أبواب الخير ويسر لهم طرق الطاعة وجعل في حياتهم أياما مباركة، أياما مباركة تتضاعف فيها الحسنات وترفع فيها الدرجات. عباد الله, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla pamoja na kumtakia sala na salama kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, niusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah azza wa jalla, fa innahu faqad faza almuttaqun, hakika si vinginevyo wamefaulu wenye kumcha Allah azza wa jalla. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, tukiwa katika masiku adhimu, masiku bora duniani ambayo Allah azza wa jalla bihikmatihi wa fadlihi, kwa hikma zake na fadhila zake ameweza kutuneemesha mpaka wakati huu tuliokuwa nao katika mwezi 5, tukiwa ni wenye kuendelea kuishi na masiku haya yaliyokuwa ni masiku bora, masiku matukufu mno, masiku ambayo Allah azza wa jalla fi kitabihi alkarim aqsama bihinna, masiku ambayo Allah azza wa jalla ameweza kuyaapia, na inaonyesha kuwa Allah azza wa jalla haapi na jambo isipokuwa hilo jambo litakuwa na ubora na utukufu. Ndugu zangu katika imani, kwa tutaishi hotuba yetu ya leo itakacho hasa sisitiza na kuzungumzia ni kwamba al-ashru min dhulhijjati, masiku 10 ya Dhulhijja, fursatun adhima, ni fursa iliyokuwa kubwa. Masiku 10 ambayo tuko nayo tunaishi nayo ni fursa kubwa mno kwa Muislamu. Hatakiwi Muislamu azembee kupitia masiku haya tuliyokuwa nayo, kwa sababu Allah azza wa jalla ameapia ndani ya Qur'an katika sura Al-Fajr, pale Allah azza wa jalla amesema wal fajr wa layalin ashr. Allah azza wa jalla anaapa na zama, Allah anaapa na wakati wa al-fajr, halikadhalika na masiku 10 haya tuliyokuwa nayo. Hii inaonyesha fadhila na ubora na utukufu wa masiku haya tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, masiku haya hajirejeirejei. Kwa hiyo Muislamu atakiwa lazimiane na kufanya khairati mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam masiku haya pia amezungumzia katika maneno yake kwamba anayefanya kheri katika masiku haya tuliyokuwa nayo, masiku matukufu, basi kheri hiyo ni bora zaidi mbele ya Allah azza wa jalla, inapendeza zaidi kwa Allah azza wa jalla kuliko hata jihad fi sabilillah. Na masahaba walimuuliza Mtume wa Allah kwamba hivi anayefanya kheri katika masiku haya anakuwa na ujira mkubwa kumshinda aliyeenda jihad? Mtume asema ndio.
Hata aliyeenda jihadi hawezi kumshinda aliyefanya kheri mbalimbali katika masiku haya adhimu, masiku tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anawapenda waja wake. Allah azza wa jalla kwa neema zake kwa waja wake amewafungulia milango ya kheri mbalimbali na akawafanyia uwepesi katika milango hiyo kwa ajili ya taa. Kadhalika Allah akawafanyia uwepesi wa njia kwa ajili ya taa, lakini akajalia katika maisha yao kwamba kuna masiku ambayo ni bora katika maisha yao, kuna masiku ambayo mbarikiwa. Allah azza wa jalla yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Allah anaumba atakavyo, lakini Allah azza wa jalla pia anachagua. Katika wiki kuna siku moja adhimu, siku ya leo tuliyokuwa nayo Ijumaa. Allah azza wa jalla amepanga hivyo kwamba katika wiki kuna siku moja ambayo ina ubora, siku ambayo Qur'ani imezungumzia, siku ya Ijumaa. Halikadhalika katika mwaka, katika miezi 12 Allah azza wa jalla amechagua miezi minne kuwa ni bora kuliko miezi mingine. Halikadhalika katika mwaka Allah azza wa jalla pia akachagua masiku ambayo ni bora kuliko masiku mengine, masiku haya tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, tatadhaafu fiha alhasanat, ujira wa mwanadamu unazidi. Ukifanya kheri yoyote katika masiku haya tuliyokuwa nayo, basi unapata thawabu nyingi mno. Hakadhalika bilaksi, kinyume chake, ukifanya maovu ndani ya masiku haya, madhambi yake yanakuwa ni makubwa mno. Na ndio Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an anathibitisha hilo kwa kusema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi mitukufu, miongoni mwayo ni mwezi tuliokuwa nao. Lakini Allah azza wa jalla katika mwezi huu wa Dhulhijja akajalia masiku haya tuliokuwa nayo ni masiku tukufu, ni masiku bora, ni masiku ambayo yana historia, ni masiku ambayo yana matukio. Kwa nini yamepata sharafu masiku haya? Kwa sababu tajtamiu anwa'u ibadat, kuna aina mbalimbali za ibada ambazo zinapatikana katika masiku haya. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tusizembee tukaacha kufanya khairati mbalimbali, tukaacha kufanya yale ambayo Allah anayaridhia na tukajiepusha na yale ambayo Allah azza wa jalla hayapendi na hayaridhii. Kwa lazima tuweze kupambana na kujitahidi katika kufanya khairati mbalimbali ili Allah azza wa jalla aweze kuturidhia. Ibadallah, Allah aqsama fi hadhihi al-ayyam, Allah ameapia masiku haya. Allah azza wa jalla masiku haya ameapia. Wala yuqsimu Allah illa bi'adhimin, Allah haapi isipokuwa kwa jambo ambalo ni bora, kwa jambo ambalo ni tukufu. Kwa hiyo Allah ameapa na masiku haya. Ndugu zangu katika imani, kadhalika tumche Allah. Ikiwa Allah ameapia masiku haya, tumuogope Allah azza wa jalla, tufanye yale ambayo Allah anayaridhia. Wa'lamu annakum fi ayamin adhimatin, na vile vile tufahamu kwamba tuko ndani ya masiku adhim jalilatin aqsama Allah biha, masiku ambayo Allah ameapia pale aliposema wal fajr wa layalin ashr, na hapa na zama za alfajr na masiku 10 bora, masiku haya ambayo tuko na masiku haya. Alkadhalika in hadhihi al-ayyama min afdal ayami dunya, ulama wote wameafikiana kwamba masiku haya ni bora katika masiku ya duniani. Masiku haya tuliyokuwa nayo ni masiku bora katika masiku ya duniani. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah azza wa jalla sema, inna hadhihi al-ayyam min afdal ayami dunya, ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Mtume wa Allah azza wa jalla asema hakuna masiku ambayo amali njema ndani ya masiku hayo hupendeza zaidi kwa Allah azza wa jalla kuliko masiku haya tuliyokuwa nayo, yani hadhihi al-ayyam min Dhulhijja, haya masiku ya Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, fi hadhihi al-ashr, katika masiku haya tajtamiu anwa'u ibadat, kuna kusanyika ibada mbalimbali. Wa minhum min as-sa'imin, kuna miongoni mwao wamefunga. Wa minhum man yaqra'u al-Qur'an, kuna miongoni mwao wanasoma kitabu cha Allah.
Ana al-lailu atrafa an-nahar, asubuhi, usiku, watu wamejiwekea barnamiji za kufanya kheri. Kwa nini? Kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna masiku ambayo amali njema hupendeza mno kwa Allah kuliko masiku haya. Kwa hiyo kukaa chini ukasoma kitabu cha Allah, kila herufi moja ina thawabu, kila herufi moja utakayosoma ina thawabu. Hakadhalika umekaa chini ukaleta istighfarat, ukamwomba Allah msamaha, ukaleta adhkari mbalimbali, kila utakalofanya ni kheri, kila ambalo utalitenda ni nurun ala nur, kuonesha fadhila za masiku haya. Hakadhalika ibada mbalimbali, swala miongoni mwa kheri ni ibada ya swala, na akitajwa mema swala inaingia, kwa sababu ndiyo nguzo katika Uislamu, ndiyo dini, kwa sababu Muislamu atakiwa hasa amwabudu Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika amali njema zikitajwa, basi ibada ya swala itaingia, na ndio Uislamu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuonesha ibada ya swala ndiyo jambo la kwanza kabisa ambalo mja atahesabiwa nalo siku ya Kiyama. Kama swala itakuwa hajategemaa, hakadhalika amali nyingine itakuwa ni mabtul. Kwa hiyo miongoni mwa amali njema zikitajwa inaingia ibada ya swala. Hakadhalika wasiyam fihi tujadu saum, ndani ya masiku haya hupatikana funga. Wasadaqa, hakadhalika miongoni mwa ibada nyingine sadaqa. Maanake anayetoa katika masiku haya basi sadaka yake inakuwa na ujira mkubwa kuliko masiku mengine. Hakadhalika walhajj, vile vile inapatikana ibada ya haji ambayo kwamba mahujaji ya sasa hivi wapo katika viwanja vya haram. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal hujjaj wal ummaru wafdullahi azza wa jalla, mahujaji na wale wanaenda kufanya umra, hawa ni wageni wa Allah azza wa jalla, hawa ni wageni wa Allah azza wa jalla. Allah amewaita na wakamjibu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu adhkari zao, maneno yao ni kusema labbaik allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata lakal mulk la sharika lak. Allah subhanahu wa ta'ala amewaita wao na hakadhalika wameweza kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kuitikia wito. Watu wametoa gharama zao kwa ajili ya Allah azza wa jalla, watu wameacha mambo yao kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa nini Allah asiwezi kuwasamehe waja wake? Na ndio maana siku ya Arafa Allah azza wa jalla anashuka na kuwasamehe waja wake, na Allah azza wa jalla yaftakhiru inda almalaika, Allah anajifaharisha kwa malaika, anawaambia undhuru ila ibadi haula, watizameni waja wangu wakitoka sehemu mbalimbali. Hawa wanatoka Yaman, hawa kutoka Ethiopia, hawa kutoka Tanzania, hawa sijui watoka wapi. Angalieni waja wangu, watizameni waja wangu. Allah anajifaharisha kwa malaika, waangalieni waja wangu. Hivi mnajua hasa wamefuata nini? Walichokuja ni kwa sababu ya nini? Malaika watamwambia hawa waja wako hawajaacha mambo yao wakaja isipokuwa wamekuja kwa ajili ya kuitikia wito wako, hakadhalika na kutaka uweze kuwasamehe yale ambayo wamekosea katika madhambi mbalimbali. Lakini vile vile hawa waja wako hawana zaidi ya kutaka janna. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, hali ya kuwa anajua hivi waja wangu kweli wamekuja wanataka janna, kwani hiyo pepo wameiona? Anawauliza malaika, wameiona pepo? Watajibu hapana, hawajaiona pepo yako, lakini wameweza kuitikia wito wako. Allah atawaambia malaika, vipi leti wangeona janna? Fatahtu lahum farau aljanna, ningewafungulia wakaiona pepo, je, ingekuwaje? Malaika wanamwambia Allah, lakanu ashaddu hirsan, wangekuwa na pupa mno katika kuiendea kheri. Allah atawauliza malaika hali ya kuwa anafahamu, hivi wanataka wanajihifadhi na nini waja wangu? Malaika watamjibu Allah, hawa wanataka hifadhi na moto, wataka kuhifadhi na adhabu yako, kwani adhabu yako ni kubwa, ni kali mno. Allah atawaambia malaika, kwani moto wameuona? Watajibu hapana, hawajauona waja wako. Allah atawaambia malaika, laiti wangeuona moto ingekuwaje? Wasema lakanu ashadda harban, wangeukimbia mno. Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake atakayosema ni kusema ghafartu haula, nimewasamehe hao waja wangu.